Talking about sports now, ulikuwa na ukaribu sana, of course alikuja katika ile listening party EP yako Haji Manara, ukaribu wenu bado upo.
Yes.
Lakini at that time mlikuwa wote mlikuwa mkisupport club ya Simba.
Yes. Simba, yeah.
Akaswitch akaenda Yanga, we nadhani bado upo Simba, I don't know. Alivyo move kwenda Yanga, umefikiria na wewe kuswitch kwenda Yanga kwa sababu ya ukaribu wenu, haikuleta shida?
Hapana, unajua mimi nilikuwa Simba kabla ya kuwa na urafiki na Haji.
Oh yeah.
Yes, mi niliingiaga Simba muda mrefu tu. Actually nilikuwa napenda Simba kabla hata sijajitokeza yani katika mbele ya umati na kusema na support. Kwa hiyo sidhani kama urafiki wetu yani unaweza ukaharibika ama unaweza kuingia na kitu chochote kwa sababu yeye kaenda kwingine. Yeye yupo katika, yani kila mtu ana path yake ambayo Mwenyezi Mungu amemwandikia, na yeye licha tu ya kuwa kipindi kile alikuwa Simba, pia alikuwa anafanya kazi Simba. Kwa hiyo sasa hivi yupo huko kwingine pia ni kwa sababu na pia anafanya kazi huko. Kwa hiyo kila mtu nadhani ana maamuzi yake katika maisha, na not once has he ever, hajawahi hata kuniuliza, hajawahi kuniuliza chochote, yani hajawahi wala hajawahi kuniconvince yani chochote, yani tuko tu poa. Yes, lakini tu kuna baadhi ya vitu nitamiss kwa sababu nilikuwa nimeshazoea kwenda naye uwanjani, nikienda uwanjani niko naye, alinifanya niwe very comfortable nikienda pale uwanjani. Tulikuwa saa ingine tunaenda na ving'ora nini, yani kakaangu alinipa bata.
La hatari. Bata limekata.
Sasa hivi nakwambia limekata, lakini hamna tabu.
Bata limepotea, limepeperuka.
Tunaweza tukakuona Yanga na wewe.
Na sasa hivi uende uwanjani.
Uwanjani naenda, lakini sasa mara ya mwisho nimeenda, no, mara ya mwisho nimeenda uwanjani bwana, tulifungwagwa.
Sio vibe lile.
Kwa hiyo sasa nikataka kama kulia hivi, nikakuta ile kamera imenizoom, yani natoka pale uwanjani, unajua kwa uwanjani kama network inakuwa hamna. So nafika huku naona watu wanatumia.
Clip.
Video.
Yani kwa hiyo sasa hivi hata nikienda mimi sasa nikae huku ili jamani nisije nikalia uwanjani alafu nikajikuta.
Unahisi kesho mshindi ni nani? Kesho inapigwa Mwanza, Simba na Yanga.
Nachapwa kesho.
Sasa yani
Kwa kifupi tuambie kesho Simba na mchapa ngapi Yanga?
Karata yako unaweka wapi?
Kwa sababu ushatuambia ni Simba.
we're just praying for the best. Yeah, na mimi naombea timu yangu ishinde. Unajua hapa nipo, lakini watu karibia wote wanaonizunguka ni Yanga. Kuanzia rafiki yangu Bambina nilikuja naye hapa.
Manager.
Mama yangu, yani watu wengi sana nawafahamu.
Sisi lakini wote hapa ni Simba.
Meneja yangu ni Simba.
Kasoro sisi hapa.
Kwa hiyo sasa lakini mimi na imani katika na timu yangu, na imani kabisa, na imani katika wachezaji wetu, na imani na kila kitu. So
Yanga atachezea ngapi kesho? Yaani haraka haraka hadi
wewe, mimi naomba nisichangie vitu kwa sababu yani nyumbani kwangu nitakuwa siishi vizuri.
Mambo haya.
Kwanza kuanzia no no no, kuanzia mama yangu anaweza akaambia leo nakwambia hivi utakula huko nje.
Wewe sema wewe kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba.
Ukirudi uwe umeshiba.